Lakini pia tuko naye Kennedy Mureithi ambaye yuko nje ya majengo ya bunge.
Ya majengo ya bunge.
Utakumbuka shughuli kama hii ilifanyika mara ya mwisho mwaka wa 78 wakati mzee hayati Jomo Kenyatta alipofariki, mwili wake ukaweka hadharani, lakini wakati huo ilikuwa katika ikulu ya Nairobi, wakati huu ni katika majengo ya bunge.
Ya bunge.
Hivyo basi wengi wamekuwa wakiuliza inakuwa vipi kwamba hasa tukizingatia mila na tamaduni za Waafrika, kuna wale ambao wanakuwa wanasema si vyema, lakini kutokana na ile kupewa heshima yake kama rais, lazima shughuli hii ifanyike na inaongozwa na kikosi cha jeshi.
Bila shaka mtazamaji, vile vile katika shajara ya michezo tunaye Yoshua Makori upande wa pili wa studio, atakuwa anatudokezea tu mawili matatu kuhusiana na nini kinachofanyika viwanjani. Lakini kwanza kabisa tuanze na habari ambayo tunaipa kipaumbele maalum leo, na ni ile ya Kennedy Mureithi katika majengo ya bunge. Kennedy, tunaona Wakenya wengi wamejitokeza, watu walidhani kama ni mwanzo wa wiki, ni siku ya Jumatatu, labda idadi itakuwa ndogo.
Naam, asante sana hapo mkiwa studioni, na kwamba foleni hii ambayo tunaiona kwa sasa hivi ni foleni ambayo imepiga mzunguko ama inatoka katika mzunguko wa Railways na inakuja moja kwa moja inapita pale katika majengo ya Treasury ama hazina ya kitaifa, kisha yanapiga tena mzunguko mwingine ile kutokea pale katika Supreme Court ama mahakama ya juu, kisha unakuja moja kwa moja unapita katika kanisa la Katoliki la Holy Family na moja kwa moja pale katika eneo ambako rais wa kwanza wa taifa Mzee Jomo Kenyatta amezikwa. Pale kuna askari ambao wanafanya ukaguzi wa kila mtu ambaye anaruhusiwa kuja katika eneo hili ama katika majengo ya bunge. Wote ambao wanafika pale wanakaguliwa kisawasawa, kwani kuna zile chuma za kidijitali ambazo zinawaangalia Wakenya wote ambao wanafika katika eneo hilo. Kisha wanapoingia, kila mmoja ambaye anaruhusiwa kufika katika eneo hili ambalo tuko, ambalo wanakaribia majengo ya bunge kwa ukaribu kabisa, wanaangaliwa. Hakuna yote ambaye anaruhusiwa kushika kitu chochote mikononi mwake, iwe simu iwe saa, vyote vinastahili kuwa mifukoni mwao, kwani hawataki mtu yote pia kufika pale na kupiga picha na kupata kuisambaza. Yule ambaye, kuna kamera tu chache ambazo zimeruhusiwa pale ndani. Lakini sisi mwendo wa saa moja hivi ambalo lililopita tulipata fursa ya kuingia katika majengo ya bunge na tumeona shughuli hii ikiendelea. Sisi, mimi mwenyewe nilimuona rais ama rais mstaafu Daniel Arap Moi akiwa amelala pale katika meza ile. Na kitu kingine ambacho pia tumegundua ni kuwa kumekuwa na Wakenya ambao wamekiuliza iko wapi ile fimbo yake Moi, na leo hii tumemuona ameishikilia mkononi. Pale alipolala fimbo ile iko karibu naye na iko mikononi mwake, kuangalia tu ama kuashiria kuwa ni Moi ama ni rais yule ambaye wengi ambao walimjua, kwani fimbo ile watu walijua haiwezi wekwa chini, na kwa sasa hivi hata katika kifo chake fimbo ile iko naye pale katika meza ile. Na pia utakumbuka kuwa Jen na Salim, leo kuna kikao maalum cha bunge ambacho kimeitwa, na katika kikao hiki watapata kubadilisha tarehe ya kurejea bunge, kwani bunge lilistahili kurejea hapo kesho, lakini kwa kuwa serikali imesema kesho ni siku ya mapumziko ili Wakenya wapate fursa ya kumuomboleza rais mstaafu Daniel Arap Moi, itawabidi bunge kuja kuwa na kikao maalum ili kuidhinisha hatua hiyo ya kubadilisha tarehe. Na kwa sasa hivi kutakuwa na tarehe mpya ambayo itatolewa na itakuwa tarehe 14 Alhamisi wiki hii, ndipo wabunge watatarajiwa kurejea. Na siku ile tunamtarajia kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na bunge la seneti watakuwa na shughuli tofauti tofauti. Katika bunge la kitaifa tunatarajia Aden Duale ambaye ndio kiongozi wa wengi katika bunge hilo atatoa makadirio ya bajeti, na makadirio haya ndiyo yale ambayo ama ni siku ya mwisho ya kutoa makadirio hayo ili yapate kuwekwa katika kamati ya bajeti, yapate kupigwa msasa kabla ya kusomwa kwa bajeti mwezi wa Juni mwaka huu. Pia tunatarajia hii leo pale ambapo kiongozi wa wengi katika bunge hilo Aden Duale atatoa majina ya watu ambao wametolewa na rais ama wamependekezwa na Rais Uhuru Kenyatta kuwa mawaziri, na ni jina lake Mutahi Kagwe na Betty Maina. Majina haya yakishasomwa pale, basi huenda spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akayaweka katika kamati ambazo zinastahili kuwapiga msasa. Na ni masuala tu ambayo tunatarajia yataendelea hii leo, pamoja na wabunge kupata fursa ya kutoa rambirambi zao kwa rais mstaafu Daniel Arap Moi. Kingine tu kabla sijarejea kwenu Jane na Salim ni kuwa Mwili wake Moi umewekwa katika mlango wa majengo ya bunge ama katika mlango wa bunge lenyewe, na kile ambacho tunaarifiwa ni kuwa pindi masaa yatakapofika ya spika kuingia katika bunge, basi shughuli hii ya kutazama mwili itasimamishwa kwa takriban dakika 30 au kwa dakika 20 ili kutoa nafasi ya spika kuingia katika bunge na kuendeleza na shughuli hii. Pindi atakapomaliza basi shughuli hii itapata kuendelea. Lakini kabla sijarejea kwenu, kuna mtu mmoja ambaye nimepatana naye hapa ambaye anasema alihudumu kama jeshi wakati wa Moi, na shughuli hii ya ama kufariki kwake Moi kumemtoa moyo sana, na unasema pia kulikuwa na heshima ambayo wewe ulimpa. Utatuambia jina lako, wewe ulihudumu wapi, na kuona pia tu umeshikilia medali, utatuambia medali hizi ikawa vipi ukazipata?
Muridhi, asante sana. Siku ya leo ni siku ya huzuni na ni siku ya furaha. Nimekuja kutoa heshima zangu za mwisho, na majina yangu naitwa Meja mstaafu Peter Mwethi Sami, ambaye nimehudumu kwa kipindi cha Daniel Arap Moi kwa miaka 22, na najua Moi alikuwa anatupenda, anapenda jeshi na aliwacha jeshi ambalo liko imara likaendelezwa vizuri na Mheshimiwa Kibaki, alikuwa rais wetu, na hata Uhuru Muigai Kenyatta anaendelea na jeshi letu linaweza kulinda nchi vizuri na tuko imara. Mambo mawili Bwana Muridhi, matatu ningependa kusema ni kwamba sisi tumelinda nchi hii katika hali ngumu. Mimi ni mmoja wale tulikamata Kisimayu, tukarudi tukazima yale maasi yaliyofanywa na wale wanahewa wa 1982 nikiwa senior sergeant hapa jijini Nairobi, tukaweka usalama. Kwa niaba ya wale ambao wamestaafu, ningependa kuona imani ikiendelea katika nchi yetu. Langu la mwisho Bwana Muridhi kusema ni kwamba sasa philosophy ya Bwana Moi ilikuwa ni peace, love and unity. Tungependelea kabisa hao viongozi wetu wa kisiasa waendeleze mambo hayo, kwamba huyu Vice President wetu Daktari Ruto aweze kushikana mkono na Rais mtukufu pamoja na Raila, because wao ndio watu tunaheshimu. Awe extended na handshake huyu Bwana Ruto, tuwe na amani, ndio tuweze kujadili mambo ya BBI, tuweze kujadili mambo ya nchi hii. Sisi ambao tumetumikia jeshi nchi hii katika jeshi na hali ngumu, tungependa kuona usalama, ndio tuwe tupate maendeleo na nchi iendelee. La mwisho Bwana Muridhi, huyu
Naam, lakini pia naona uko na medali kadha wa kadha. Kuna medali ambayo tunaiona hapa imeandikwa Kenya Defence Forces, kuna ingine Kenya Army na kuna zingine ambazo umeshikilia mkononi mwako.
hizi nimeshikilia,
Naam, sijui hizi zote ulizipata vipi?
hizi nimezishikilia hapo Bwana Muridhi, ni tuzo tulipewa wakati tulikuwa tunahudumu wakati wa kipindi cha bwana rais wetu ambaye ni Moi, ambaye leo tunampa buheri, kwamba kuna medali ya miaka 20 ya wakati wake, kuna medali ya Nyayo Ira, kuna medali pia alipotawazwa 1978 kuwa rais wa nchi hii. Kwa hivyo sisi askari huwa tunakabidhiwa hizi iwe ukumbukumbu na ukumbusho wa wakati ambao tumehudumu kwa wakati wake. Na hizi nazo ni medali tumepewa kule kwa jeshi tuweze kukumbuka wakati tumehudumu katika taifa hili. Na mimi Bwana Muridhi ninakuhakikishia jeshi letu liko imara, linaendelea tu kutulinda vizuri vile tuliwacha, na tunawahimiza wanajeshi wale wengine watunze nchi bila siasa, na wanasiasa waache siasa mbaya, sababu Moi alisema siasa mbaya, maisha mabaya.
Naam, siasa mbaya maisha mbaya ndio swala ama ndio dhana ile tu ambayo Rais Moi angekumbukwa nayo sana. Na kwa sasa hivi kuna maelfu ya Wakenya ambao tayari wanaendelea kufika katika ukumbi huu wa bunge ili kupata kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenda zake Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Na ni watu tu ambao tunaambiwa kuwa siku ya kwanza ambayo ilikuwa Jumamosi, kuna watu takriban 30,000 ambao walifika katika ukumbi huu. Jana kuna watu takriban 100,000 ambao walifika katika eneo hili. Takwimu za leo hazijatolewa, lakini huenda kabla ya siku kuisha takwimu hizo zitatolewa. Lakini sisi tumekita kambi hapa ili tukupata maoni tu ya watu ambao wamejitokeza, kwani kila mmoja ana taarifa ya aina yake kumhusu Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Kumbukumbu yangu ya Rais mstaafu Moi ni kuwa mwaka wa mwisho wa maziwa ya Nyayo kutolewa, mimi mwenyewe nilipata kuyakunywa nikiwa katika shule ya msingi, na ni watu wengi tu ambao wana kumbukumbu tofauti tofauti. Kuna wale ambao walikuwa wakimuimbia, kwani ni miongoni mwa viongozi ambao wameimbiwa zaidi, sura yake ilikuwa pale katika fedha, na ni shughuli tu ambazo mingi zinatolewa, na tunatarajia hapo baadaye taarifa kutoka kwa serikali kuhusu vile shughuli hii yote itaendeshwa, kwani kesho na kesho kutwa atakapozikwa kutakuwa na shughuli zingine ambazo zitakuwa zikiendelea Katika eneo la Kabarak. Tunatarajia hapo kesho pia kutakuwa na shughuli ya kutazama mwili na pia interdenominational service ambayo itakuwa katika Nyayo. Si shughuli hizi zote tu zinaendeshwa na sisi tumekita kambi hapa tukuletee shughuli hii, na pia vile haitakinzana na kuendelea kwa bunge, kwani kuna kikao maalum ambacho kimeandaliwa kwa sasa hivi, na kurejesha kwake Salim na James studioni.
Naam, shukran sana Kennedy.